Na polisi mkoani Manyara inaendelea kuchunguza kifo cha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ambureni mkoani Arusha, Eliyahu Godson, aliyejiua Jumamosi iliyopita kwa kujipiga risasi akiwa katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Simanjiro Guest iliyopo Babati mjini. Helen Kawiche amefuatilia tukio hilo.
Azam News imezungumza na mhudumu wa gesti ya Simanjiro Violet Karera ambaye ndiye alimpokea marehemu siku ya Jumamosi, na hapa anasimulia jinsi ilivyokuwa.
Kapisha hodi. Kwa kawaida kama tunafanya usafi kule nyuma, hapa tunafunga. Basi nikamfungulia, akasema nahitaji rumu. Nikamuonyesha chumba, room namba 5, akaipenda. Tukarudi naye mpaka hapa, akajiorodhesha kwenye kitabu cha wageni. Baadaye akaingia chumbani kwake, muda kidogo akatoka. Haya, tumekaa, baadaye amekatoka, akarudi kidogo, baadaye tena akatoka. Alipotoka amerudi saa 3 za usiku. Akanikuta mimi nimekaa hapa sebuleni naangalia TV. Akanisalimia, nikampa ufunguo wake saa 3 za usiku. Lakini alikuwa amelewa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Augustine Senga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huu na kwamba chanzo chake bado hakijafahamika huku uchunguzi ukiendelea.
Walisikia milio mitatu ya silaha katika chumba namba 5 ambapo marehemu alikuwa. Ndipo walipoamua kwenda kufungua mlango, na kwa bahati nzuri mlango ule ulikuwa umesindikwa tu, haukuwa umefungwa. Na alipofungua tu mlango akaona mtu yuko chini na damu zikimtoka nyingi, lakini akiwa kama anaomba msaada, nisaidie polisi, nisaidie polisi, kabla ya kupoteza fahamu. Aliweza kuchukuliwa na kukimbizwa hospitali ya wilaya ya Mraba, lakini pia katika chumba kutwa pistol na maganda ya risasi matatu.
Katika tukio lingine, watu wawili wamefariki baada ya kuangukiwa na kifusi katika mgodi wa Franone eneo la Mererani mkoani Manyara.
Tukio hili limetokea tarehe 7 mwezi wa 12 majira ya asubuhi kama saa 2 hivi, huko Block D katika mgodi wa unaojulikana kama Franon. Mgodi huu unamilikiwa na watu wawili, wa kwanza ni Bwana Onesimo Mbise na mdau mwenzake anaitwa Francis Matunda. Kwamba watu wawili ambao ni Oliver Fanias, huyu ana umri wa miaka 28, Meru, kazi yake ni mchimbaji wa madini katika mgodi huo, lakini pia ni mkazi wa Mororoni Arusha, na mwenzake Fredi Mbawaneti Morel, huyu ana umri wa miaka 39, Mwarusha na mkazi wa Songa Mbele kule Mererani. Walifariki dunia baada ya kudondokewa kuangukiwa na kifusi.
Kamanda Senga ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Manyara kutoa taarifa pindi kunapokuwa na taarifa za uhalifu. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.